Washington Bureau kutoka Washington DC na jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaangalia uhusiano wa Marekani na Israel ambapo Rais Joe Biden amesema unaendelea kuwa thabiti. Wiki hii Biden amefanya kikao cha pili huko White House na kiongozi wa Israel Isaac Herzog, wakiangazia masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na uhusiano kati ya Russia na Iran. Viongozi hao pia walijadili kurejesha uhusiano wa kawaida kati ya Israel na majirani zake na wasiwasi wa utawala wa Biden kuhusu msimamo wa kikonservative wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mabadiliko katika mfumo wa mahakama pamoja na kuongezwa kwa eneo la makazi huko Ukingo wa Magharibi. Mwenzangu Mary Mgawe anasimulia zaidi.
Hii ni ziara ya pili ya Rais Isaac Herzog kwenye ikulu ya Marekani ndani ya kipindi cha chini ya mwaka mmoja. Ziara hiyo ni muhimu ikizingatiwa kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu bado hajatembelea Biden kwenye ikulu. Hapo Jumanne, marais wote wawili waliangazia masuala ambayo Biden ametaja kuwa yenye mshikamano usioweza kuvunjika.
And as I affirmed to Prime Minister Netanyahu yesterday,
Kama nilivyomhakikishia Waziri Mkuu Netanyahu hapo jana, azma ya Marekani kwa Israeli ni thabiti na isiyoweza kuvunjika. Tumeamua na tunahakikisha kwamba Iran haitengenezi silaha za nyuklia. Tuna mengi ya kuzungumzia.
Herzog pia aliangazia suala la wasiwasi wa Biden kutokana na mpango wa Netanyahu wa kufanya marekebisho kwenye mfumo wa mahakama ambao umezua ukosoaji mkubwa miongoni mwa watu wa Israel, baadhi wakisema kwamba unaelekeza taifa kwenye udikteta.
It's a heated debate, but it's also a virtue.
Ni suala lililozua mjadala mkubwa, lakini bado ni nguzo muhimu kwenye demokrasia ya Israel. Hebu nirudie tena, demokrasia ya Israel ipo imara na yenye kustahimili. Tunapitia kipindi kigumu, tunapitia mijadala mikali, tunapitia kipindi chenye changamoto. Hata hivyo, naamini na nitakueleza bayana, Bwana Rais, kwamba nimesema kama kiongozi wa serikali kwa watu wa Israel kwamba ni lazima tuzingatie maridhiano.
Mamilioni ya Wamarekani wenye uhusiano na Israel wanatazama kwa kina hali inavyoendelea nchini. Rabi Jonah Pesner ni mratibu wa kituo cha kidini cha Kiyahudi.
We stand in solidarity with the protesters.
Tunaunga mkono waandamanaji. Hii ndiyo nafasi kubwa zaidi kwa Israeli kuzingatia demokrasia kwa kila mmoja, kuanzia haki za wanawake hadi kwenye haki za wapenzi wa jinsia moja, haki tofauti za Wayahudi za kujieleza, na kwa kweli pia makundi mengine ya kidini yanayolenga kuona haki zao zikilindwa nchini Israel.
Hata hivyo, kuna makundi kadhaa ya kiconservative ya Kiyahudi yanayotofautiana. Baadhi ya Warepublican wameomba utawala wa Biden ukae mbali na masuala ya Israel. Ron DeSantis ni gavana wa Florida ambaye pia ametangaza kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka ujao.
What this Biden administration has done, I think.
Kile ambacho utawala wa Biden unafanya kwangu mimi naona ni cha kusikitisha. Namna wanavyochukulia mshirika muhimu kama Waziri Mkuu Netanyahu haifai. Namna wanajaribu kufanya kuweka Israel kwenye sera mbaya hakufai. Kuna mambo tofauti ya kufanya kuhusu Israel kama vile marekebisho ya mahakama. Biden anabidi kuachana na mambo hayo na kuacha Israel ijitawale.
Ikulu ya Marekani imesema wiki hii kwamba viongozi hao wawili watakutana tena katika miezi ya karibuni bila kusema hasa ni lini hilo litafanyika.
Asante sana Mary Mgawe kwa simulizi hilo. Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii kutoka hapa Washington DC. Usisahau kutazama vipindi vyetu vingine kupitia mitandao yetu kama vile www.voaswahili.com, VOA kwenye Facebook, Twitter na kwingineko. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Jina langu Harrison Kamau.